Hapa ni Uchumi Zone, karibu sana. Maonyesho ya biashara ya kimataifa maarufu kama Sabasaba yameanza leo jijini Dar es Salaam, huku wafanyabiashara wa vyakula na vinywaji wakitegemea neema kutokana na kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aziza Kindamba ametembelea maonyesho hayo na taarifa yake hii hapa inasoma kwako na Asia Matona.
Sauti za muziki kutoka katika kila upande wa viwanja vya Sabasaba ndizo zinazopendezesha mahala hapa, ikiwa ni siku ya kwanza tu ya maonyesho ya kimataifa biashara maarufu kama Sabasaba. Tayari wafanyabiashara mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi wamefungua biashara zao katika viwanja hivyo. Licha ya kuwa ni siku ya kwanza tu ya maonyesho, mwamko wa wahudhuriaji umekuwa wa kuridhisha, huku ulinzi na usalama ukionekana kuimarishwa. Kaundime Kasimu ni mfanyabiashara chakula, anasema maonyesho ya mwaka huu yana uelekeo mzuri kwa biashara yake kutokana na kuangukia wakati ambapo mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan ukiwa umemalizika.
Advantage tunayo kubwa zaidi kwa sababu sasa hivi kipindi cha Ramadhani kimeisha, dini zote wanakula mchana, tofauti na kipindi kile ambacho wengine wanakuwa wanafunga. Unaona, wanaokula mchana wanakuwa ni wachache, kwa hiyo biashara ya chakula inakuwa sio nzuri.
Kauli hiyo ikaungwa mkono na Lilian Godwin ambaye ni mfanyabiashara wa vinywaji katika viwanja hivyo.
Nadhani biashara ya mwaka huu itakuwa ni nzuri tofauti na miaka ya nyuma ambayo ilikuwa inagongana na Ramadhani. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia biashara kwa sasa hivi hatuwezi kuongea sana kwa sababu ndio mwanzo tumeanza leo rasmi biashara. Lakini ndani ya siku mbili zijazo nadhani biashara itakuwa ni nzuri.
Miongoni mwa watu waliohudhuria siku ya kwanza ya maonyesho hayo ya biashara ya kimataifa ni pamoja na Michael Lahandeni ambaye anaonekana kuvutiwa na maandalizi ya mwaka huu na kisha kueleza matarajio yake.
Mimi ninachosema kwamba ile kasumba watu kukaa nyumbani waachane nayo, waje kujifunza vitu ndani ya Sabasaba, kwa sababu sio lazima kununua kitu, ila kuna vitu fulani unaweza ukaja ukajifunza kupitia Sabasaba.
Rais Dr. John Pombe Magufuli anatarajiwa kuwa mgeni rasmi Julai mosi katika ufunguzi wa maonyesho hayo ya 41 yanayosimamiwa na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, ambapo kwa mwaka huu yatashirikisha makampuni toka nchi zipatazo 30.